Kumbuka hii idea ya AFL au kuzungumzia hii Super League haijaanzia Afrika, imeanzia Ulaya ambapo wao pia walianza kuipa kashikashi UEFA, sio? Ambapo UEFA wao waligoma kwa wale members ambao wanashiriki UEFA kuona kwamba sitashiriki kwenye hii ligi, kwa sababu walikuwa wanajua kwamba lengo linaweza likawa zuri kwa sasa, lakini baada ya mwaka mmoja tu hii UEFA Champions League itakuwa ni kombe la ajabu kabisa kutokea. Unajua hamna kombe ambalo linaweza likawa lina thamani zaidi afu likawa chini. Unaelewa hili? Kwa hiyo dhumuni kubwa lilikuwa ni hili ambalo linafanyika sasa hizi. Kwa hiyo kama CAF wamepuyanga kuanzia kukubali hii ajenda ikaweza kupita na members ambao wameshiriki kwenye CAF wakakubali hiyo idea ikapita, manake walikubaliana na haya mambo kwamba wanajua hili jambo litatokea. Unaelewa? Kwa hiyo kinachotokea sasa hizi ni ufanyaji kazi wa AFL ambao ulikuwa unataka. Wameanza na timu 8, maana yake wanachotarajia mwakani kuongeza timu ziwe timu 24, sio? Unategemea kwamba timu nyingi ambazo zinashiriki CAF Champions League ndizo zitazokuwa zinashiriki AFL. Umeelewa? Hamna ligi ambayo itachukua muda mfupi au muda wa mwezi kwa timu au kwa mechi kwa game 28, 24 I mean. Lazima itakuwa ni ligi ambayo inaenda taratibu kama ambavyo CAF Champions League inaenda.
Inakwenda.
Itaanza in terms of makundi, itakuja robo finali, hivyo mpaka mwisho. Kwa hiyo unategemea sasa, haiwezekani kuendesha michuano mitatu ambayo yote inakuwa ina lengo lile lile, alafu unazoshirikisha timu zile zile. Umeelewa? Ndio maana CAF wanakwambia kwamba ukiweza kuqualify kushiriki kwenye AFL tayari umejitolea kigezo cha kushiriki CAF Champions League.
CAF Champions League.
Maana yake ni kama vile vile ilivyokuwa kwamba ukiwa unashiriki Confederation huwezi shiriki CAF Champions League.
Champions League.
Kwa hiyo kilichobadilika hapa ni majina tu, kutoka AFL, kutoka CAF Champions League kuwa AFL na kutoka Confederation kuwa CAF Champions League.
Kuja AFL. Confederation kuwa Champions League.
Sasa tunachokijenga, je, ni maana au dhumuni lile lile bado linabakia? Kimchezo litabaki ni vile vile kwamba dhumuni itakuwa hawa, hii hapa itakuwa in terms kama vile vile ambavyo tulikuwa tushazoea Confederation inavyokuwa, na hii hapa itakuwa ni big kwa sababu hata uwekezaji umekuwa mkubwa zaidi, zawadi zimekuwa nyingi zaidi, lakini ile ladha ambayo labda watu walikuwa washaizoea kwamba CAF Champions League inakuwa tayari ishaisha from there. Inabaki kujua kwamba hizi timu zinazoshiriki CAF Champions League ni timu ambazo uwezo wake au labda zimetoka katika daraja la wastani kuliko zile ambazo zimechukua ligi ndio ambazo zimeenda. Kumbuka pia katika kigezo ambacho wanatumia kwenye AFL, wao wana deal na ranking.
Kwa hiyo hawaangalii nafasi yako kwenye ligi
Hapana. Yaani let's say kama mwaka huu labda chukulie mfano Simba kamaliza wa 19 kwenye ligi. Bado mwakani atacheza AFL.
ambayo ndio itakuwa top ya Inter Club Africa,
Top. Exact. Wao wanacho deal, wana deal na ranking. Jinsi ambavyo ranki za vilabu Afrika zinavyokaa ndio wanaangalia kuanzia namba 1 hadi namba 24 wanachukua hawa wanaenda. Umeelewa? Kwa maana yake unategemea kumuona Yanga na Simba akiwakilisha Tanzania kwenye hayo mashindano. Kwa sababu wao kwenye ranking kuanzia 1 hadi 24 unawakuta hapo katikati. Kwa hiyo kikubwa ambacho kinaweza nikasema wazungu wao walikataa ni kwa sababu walishaona kabisa kwamba kuna ile ladha ambayo washaizoea ya UEFA Champions League itakuwa ni hamna tena kama tukubali Super League ikawepo hapa, kwa sababu hamna kombe ambalo litakuwa lina thamani zaidi kati ya UEFA Champions League na Super League, sababu Super League uwekezaji ni mkubwa zaidi kuliko ya UEFA Champions League. That's why wao walikataa mapema hiyo agenda. Kwa hiyo ilikuja kwa Afrika, Afrika wao walikubali,
kwa sababu vilabu vingi ni maskini.
sijajua, lakini wao walikubali na members manake ambao wanashiriki waliweza kukubali hilo swala.
Ndio.
Umeelewa? Ndio maana katika hao members wakaamua kwamba kwa sasa tuchukue timu 8 tuanze na haya mashindano mwaka huu yaanze kufanya kazi. Na alivyoanza kufanya kazi, maanake yale mafanikio ambayo yamemfanya Mamelodi kuwa mshindi wa kwanza wa hilo kombe ndio anaenda kuamua sasa kwamba tunaongeza members watakuwa 24, na then hawa ambao walikuwa wanashiriki CAF Champions League wataenda kushiriki kombe jingine huko. Kwa hiyo mwisho wa siku tunachokitengeneza ni kwamba AFL ndio litakuwa kombe bora na kombe lenye thamani zaidi Afrika, then CAF Champions League litakuwa ni kombe la pili sasa linafuata.
Kwetu Afrika CAF ndio superior, ndio taasisi yenye nguvu zaidi kwenye soka. Na hiyo inakuja kwa sababu gani? Kwa sababu ukienda Ulaya mfano, kwa modi yao ya ligi zao, ukienda Ufaransa kuna Ligue 1, FA ya Ufaransa ina nguvu kabisa, rais wa FA ya Ufaransa. Ukienda sijui labda watu wa Ulaya kwenye michuano ya Euro, ukienda sijui watu UEFA, na ni institution ambazo zinajitegemea na zina nguvu zake na zinataka mashindano yakianzishwa basi hao viongozi na hizo institution zionekane zikiongoza mashindano katika mlengo ambao ni mzuri. Tofauti na Afrika. Afrika sisi tuna CAF tu. CAF ndio yenye mashindano haya ya Confederation Cup na CAF Champions League. Zote ziko chini ya CAF. Sasa CAF hao hao wakija na tournament mpya ambayo itakuwa labda na investors wapya, ambayo itakuwa na mode mpya ya kiuendeshaji, lakini timu ni zile zile na value ikaongezeka ya mashindano, ikiwemo mshindi anapata shingapi, anaingia robo final anapata shingapi, semi final shingapi, group stage shingapi. To me sio kitu kibaya, kwa sababu ukiongeza timu automatically utatanua pia muda wa kucheza mashindano. Mwanzo zilikuwa timu 8 ambazo ziliteuliwa tu kutokana na hali ilivyo, bwana huyu atacheza hapa, huyu atacheza hapa, huyu atacheza hapa, tuanze mwanzo kwanza.
Nane.
Alafu baada ya hapo ndo utapangika utaratibu na ustaarabu wa nani akacheze mpaka wapi kwa mazingira gani. Kwa baada ya huo utaratibu ndo hizi FAs za mataifa, sijui shirikisho la soka, labda shirikisho la soka Tanzania, Uganda, Kenya, Malawi, Congo ya Brazzaville, Congo ya DR, si ndio? Zote zitapewa mlolongo na mwongozo ili kutoa candidates kwenye michuano, inabidi afanye nini na nini kwenye ligi yenu.
Chuano.
Then huo mlolongo utafuatwa and then tutakuwa na mashindano. Kwa hiyo mwaka wa kwanza yameonekana sio mazuri sana, kwa maana ya kwa sababu hujui source za timu zimetoka wapi, ni mapenzi ya mtu ameamua kuzichagua, ni nini amezingatia, hujajua.
Kwa wapi?
Lakini inawezekana coming next season tukawa na michuano ambayo unajua chimbuko la hii timu iliyoingia kwenye michuano hii imetoka wapi. Unajua ili mimi nishiriki msimu ujao lazima nifanye nini kwenye ligi yangu. Ili mimi nishiriki msimu ujao labda AFL au CAF Champions League inabidi nimalize wapi na wapi kwenye timu yangu, kwa sababu kinachofuata hapo ni mazoea. Yeah, kwa mimi binafsi nafikiri ni sahihi kwa sababu sisi na wao ni tofauti.
Ni sahihi.
Uwezo wa kimisuli ya fedha ni tofauti kati ya vilabu vya Tanzania, vya Kenya, vya Uganda na vilabu vya labda Italia, Ufaransa, England. Vilabu vina vitabu ambavyo namba zao sio mchezo Sheikh. Kwa hiyo hata madaraja ya kati unakuta timu iko second league ina uwanja mzuri, sio tu uwanja wa mechi, ina yani facilities zake zote nyingi nzuri.
Hata madaraja ya kati huko.
Uwanja wa mazoezi wa kwanza, uwanja wa mazoezi wa pili, uwanja wa under 20, uwanja wa under 15, alafu kuna uwanja wa senior team kutrain na uwanja wa senior team kucheza. Hiyo unazungumzia timu ndogo labda Coventry City iko championship labda, au hata championship ni mbali, shuka chini zaidi kwenye timu labda za Benevento, wale wa Italia wale walikuwa ligi kuu wameshuka mpaka chini chini huko. Wote hizi timu zote hizi katika hali ya kawaida uchumi wao ni tofauti na uchumi wa kwetu. Nilikuwa naangalia interview moja jana, Cesc Fabregas anafundisha timu ya daraja la 4 Italia. Timu ya daraja la 4 Italia ni sawa na timu labda ya wilaya huko.
Yeah.
Lakini hiyo timu inaenda kufundishwa na Cesc Fabregas kwa sababu anajua hiyo timu ina facilities ambazo hazipishani sana na timu za huko juu, labda ile namba ya watu na nini na vitu kama hivyo. Tofauti na kwetu, ukienda timu kama ya ligi kuu haina hata kiwanja. Kwa hiyo ikija michuano ambayo bingwa anapata labda bilioni 20, wewe umeshika nafasi ya 3 kwenye group unapata bilioni 12 au bilioni 9,
Ambao hata kule kwenye Champions League ilikuwa ifiki.
ulikuwa hupati. Unashukuru Mungu. Hiyo mambo ya busara na nini itakuja baadaye ukiwa umeshaji
Na pesa pia zinaongezeka kwa sababu huku kama shirikisho pesa yake ilikuwa ni ndogo.
ni ndogo.
Yaani pale pana mzigo mzito sasa kwenye AFL.
Na Champions League pale maana zawadi yake itakuwa
Itakuwa kubwa pia.
Itakuwa kubwa.
kubwa vile vile.
Kwa sisi tumeshakubali kuuza vya kwetu kwa sababu ya
Kwa hiyo
Unamuuzia nani mfano? Kwa sababu hii ni michuano yetu ambayo ina ya AFL ni wakina nani?
AFL.
Sababu hiyo si African Football League ambayo ni michuano yetu inayoletwa
Wamechange means kwamba watuletee tujioni kwamba ni cha kwetu.
ni sahihi.
Means kwamba ni kitu kipi ambacho bado hatujaelewa.
kwani kuna mtu ambaye ameileta AFL?
Kwa sababu hata hichi cha kwetu guys, hata hichi cha kwetu alikileta nani?
Kwani AFL imetokea wapi? Ipi shirikisho?
Yaani hizi CAF Champions League na Confederation Cup alileta nani? Na aliiga wapi? Modi yake alitoa wapi?
Yaani kabla hawajasema wanafuta, mimi nadhani kitu ambacho tumeziona hizi kadi za blue, za pink, sijui nini zinapelekwa zinajadiliwa, si ndio?
Kwa sababu hichi pia sio cha kwetu mjue. Yaani
Mimi nilitamani kuona kwanza wangetuletea. Kwenyewe si ni majadiliano ambayo yanaendelea sasa hivi, waone namna gani ambapo wanaweza wakaitoa, si ndio? Haijapitishwa ikawa ni deal done. Kwenye hayo majadiliano kwanza ningependa kusikia wanatuambia. Kwa mfano mara ya kwanza umezungumza pa Chris, ni kama tu mtu anasuggest kwamba timu fulani itakuwa na mashabiki wengi, tukipeleka kwao itakuwa vizuri. Watuambie kwanza. Kwenye shirikisho tulikuwa tunajua kama nchi na ruksa kupeleka timu 4 basi nafasi ya kwanza mpaka ya 4 wataenda. Hii watashiriki vipi?